Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika TV 254? Ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelea na taarifa zetu ndani ya Bambika TV 254 na ndani ya Bambika Media. Naam. Imebainika wazi kwamba sababu kuu ambayo ilimfanya kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kuanguka kura katika eneo la Mlima Kenya ni kutokana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutokuwa na ushirikiano mwema baina yake na wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Kulingana na Wambugu Ngunjiri, anasema kwamba Rais William ama Rais Uhuru Kenyatta alifeli kuweza kumfanyia kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kampeni eneo la Mlima Kenya ikilinganishwa na yule ambaye ni naibu rais kwa sasa Rigathi Gachagua ambaye aliweza kutembea kila mahali eneo la Mlima Kenya kuhakikisha kwamba wakazi wa Mlima Kenya wanampigia kura rais wa sasa William Samoei Ruto. Kulingana na Wambugu Ngunjiri, anasema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kuwa na uhusiano mwema na wakazi wa eneo la Mlima Kenya, na hivyo basi iliweza kusababisha kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kuweza kufeli, kwani rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kufanya kampeni ya kutosha katika eneo la Mt.Kenya, na kwa hivyo akaweza kusababisha Raila Amolo Odinga kufeli na kuanguka kura ambapo aliweza kubwagwa na rais wa sasa Rais William Samoei Ruto. Wakati huo huo, Ngunjiri anasema kwamba yule ambaye aliweza kusaidia rais wa sasa ama yule ambaye aliweza kumsaidia Rais William Samoei Ruto kuwa rais kwa sasa ni naibu wake Rigathi Gachagua, ambapo alihakikisha kwamba alitembea kila mahali eneo la Mlima Kenya na kuhakikisha kwamba wakazi wa Mlima Kenya wanajitokeza kwa wingi ili kumpigia kura rais wa sasa William Samoei Ruto na hata kumnyima kinara wa Azimio la Umoja kura eneo la Mlima Kenya. Naam, sijui maoni yako ni yapi kulingana na maneno haya yake Wambugu Ngunjiri ambaye anasema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kusababisha ama alikuwa chanzo kikuu cha kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kufeli katika eneo la Mlima Kenya. Na mwache niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika TV 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.